Polisi mkoani Geita wamemuua kwa kumpiga risasi mtu anayedhaniwa kuwa jambazi wa kutumia silaha za moto baada ya tukio la kurushiana risasi kati ya mtuhumiwa na polisi kufuatia mtu huyo kutaka kuiba duka la biashara la M-Pesa lililopo eneo la Msalala mjini Geita. Mtu huyo aliyefahamika kwa jina la Daniel Mzirai amedaiwa kutaka kupora kwenye kibanda cha M-Pesa majira saa 11 jioni mwa Agosti 12 mwaka huu akiwa na silaha aina ya shotgun yenye namba za usajili MV 97465X.
Ni pale tu nilipojihisi kwenda msalani. Kwa bahati nzuri nikamuona amechuchumaa kule msalani. Nilivyomuona, na bahati nzuri askari tayari walikuwa wameshafika mazingira yale pale. Sasa ndo nikamuita askari, nikamuonesha kwamba yuko chooni kule. Ndo hatua iliyofuatia sasa askari wakafanya kilichowezekana mpaka kumtia mbaroni.
Kwa kweli siku ya leo askari wamefanya kazi, na ninaomba jeshi la polisi wawe na moyo kama hawa watu ambao leo wamejitoa hadi kumuua huyo balozi nani jambazi.
Mashuhuda wa tukio hilo wanasema Mzirai akiwa katika hali ya kujiokoa baada ya kuwaona polisi alianza kukimbia huku akifyatua risasi ovyo na kujeruhi watu wawili.
Kuta ile chocho imezibwa ile chocho, akarudi na bunduki akatoka kuna kabarabara. Alipotoka kwenye kale kabarabara akawa ameingia, akakutana na dada mmoja akamshuti. Yule dada amepigwa mkononi.
Kamanda polisi mkoa wa Geita Mtatiro Kitinkwi amesema katika majibizano ya risasi polisi walimjeruhi mtu anayedhaniwa kuwa ni jambazi eneo la mgongoni na kupoteza maisha akiwa njiani kukimbizwa katika hospitali ya mkoa wa Geita kwa matibabu.
Baada ya jambazi huyo kuwaona askari, alikimbia huku akirusha risasi hovyo. Baada ya kurusha risasi hizo, aliwajeruhi raia wawili. Mmoja anaitwa Asirus Nyarukoma, ana miaka 27, ni mkulima mkazi wa Msalala. Huyu alijeruhiwa katika bega la mkono wa kushoto, na mwingine anaitwa Hamida Hassan Omari, ana miaka 27, mfanyabiashara. Huyu alijeruhiwa kwenye mkono wa kulia.
Kamanda amewataka watu wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu kuacha mara moja na kwamba jeshi hilo halitasita kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Kutoka mkoani Geita, Rehema Matoo, Mwananchi Digital.